Welcome to Heavenly Breath TV.
With God and with men. Kwa hivyo favor hiyo inaendaga hivyo, unakuwa na favor na Mungu na unakuwa na favor na watu. Praise the name of the Lord. Ukipata favor na Mungu, you also need favor with men. Juu kuna watu wako na favor na Mungu lakini the other dimension hawajaisecure. Praise the name of the Lord. It's also a dimension you need to tap into where you get favor with God and favor with men. In Genesis, this is outside what I want to say, but let me just show you. Genesis chapter 12 in the Amplified Bible. Inasema in verse 2, "And I will make of you a great nation, and I will bless you with abundant increase of favors." If you have the Amplified, you see, "I will bless you" into brackets or parenthesis. Anasema hiyo blessing ni with abundant increase of favors. Abundant increase of favors. Hivyo ndivyo Mungu hubariki mtu. So when you are seeking blessing, all you are seeking is an abundant increase of favors. Na ukiwa na favor, everywhere you go, favor sio breakthrough. Breakthrough ni kuomba mpaka uajiriwe na yule, lakini ukitoka hapo ukijaribu kwingine hauajiriwi. Ukiwa na favor, ukiajiriwa pale, hata utoke uende kwingine utaajiriwa. Favor goes everywhere. Breakthrough can be one time, but favor is all time, because favor is a spiritual atmosphere that goes around with whoever has it. Just as on the contrary, that rejection is a spiritual atmosphere that follows the one who has it. Ukiwa na spirit of rejection, it doesn't matter ni nani amekuconnect, hata atakuconnect hata uajiriwe, lakini utavuja mashini siku ya tatu, sababu hiyo pepo inasema usikae hapo. Hata kuna dada aliniambia ati mkubwa wake alilia machozi akimfuta. Imagine unafutwa na mwenye anakufuta analia juu yeye hata kama ni yeye mwenye kampuni angetaka ukae, but ile roho iko juu yako ina demand uende. Maybe wewe hujui nasema nini. Ni kama uwe wewe ni dereva umeajiriwa, but all of a sudden uanze kugogesha gari, leo unagonga pikipiki, next week sijui unarushanisha mama mzee, kesi iko kotini. Sasa hata mwenyewe anakwambia kweli, mimi ni your cousin na nakupenda, hata nilikupea hii kazi, but sasa angalia, you have to go. Bwana asifiwe. But that is not your portion. That is not your portion. Whatever I'm reading here is your portion. Inaitwa the blessing of Abraham. Na hii ndio ina replace the curse of the law. The blessing of Abraham. Ndio hii. Hii ndio what we call the blessing. Ile ya Galatians 3:13 ndio 14 ndio hii. "I will make of you a great nation, and I will bless you with abundant increase of favors and make your name famous." Kama haujulikani ni kusema haujaguza hii dimension, kwa sababu inasema okay, unaweza kuwa haujulikani leo, but ukioperate hii grace lazima your name lazima iwe na sifa. Hiyo ni dimension nani? Jina lako. Do you know also your name carries a certain atmosphere and fragrance? Your name. Kwa nini unaingia supermarket na unaona hii rangi ya viatu inaitwa Rude, Kangaroo, Kiwi, na unaona kweli ile mkebe inauzwa 50 bob ya Kangaroo ni kubwa, lakini unachukua kamkebe kadogo ka Kiwi. Kwa sababu gani?
Kangaroo hata waweke rangi mkebe kubwa, kuna jina lao, jina liko na shida. Nikikutuma margarine saa hii uende uangalie 500 grams za Blue Band ya Unilever na ingine hapo sijui inaitwa Prestige, sijui ingine inaitwa nini. Utaona hii 500 grams ya ile Blue Band ya Unilever original inaweza kuwa hata iko karibu na kilo 1 ya Prestige, lakini uchukui Prestige, unachukua Blue Band juu jina liko na power. So wakati Mungu alikuwa anaabiria Abraham blessings, pia ali include name, because name, na uangalie hapa anasema, "I will make your name great." And for your information, verse 1 inasema, "Now the Lord had said to Abram," not Abraham. So hii verse 2 sio Abram. This name is not Abram. This name is Abraham. Kwa sababu in this chapter his name haikuwa, Mungu hakuwa ameondoa jina ampe lile lile anasema. Hili jina Mungu anasema hapa ni lile Abraham. Kwani hamsomi Bible? Hamuelewi ninasema nini? Mnaelewa vile nasema? Si kuna wakati Mungu aliambia Abraham, "Now you will no longer be called Abram, you will be called Abraham." Na hatusemagi the blessing of Abram. No, tunasema the blessing of Abraham. Haleluya. So nakuonyesha hapa ili uelewe ya kwamba your name needs also an exchange. Jina lako linahitaji exchange fulani ili you prevail in this life. Na ili jina lako liwe na bondage or embargo, or embargo ni kizuizi. Whoever is dealing with your forms doesn't have to know you personally. If your name has a problem, the moment he reads Reuben Mugai, anaweka kando. Kwa sababu wapendwa, you should understand that life is spiritual. Life is so spiritual and the spiritual world is so detailed to the core, very detailed. Mpaka saa ingine na deal na watu wengine nauliza, yani si haya mapepo tu yalale siku moja, huyu mtu tu apate job, because I know he is under surveillance. Anaenda everywhere, no door is opening. Nashindwa, kwani haya mapepo hayawezi slack tu dakika 2 apate tu ka chance? Nikaelewa hawalali huko. Vile ulisikia the Lord halali, hata hao hawalali. Kuna mtu alikuwa delivered from witchcraft na devil worship, akasema amekaa miezi 9 bila kulala, bila kulala hivi, yani alitumikishwa na mashetani, wakachukua usingizi wake, so hakuwa analala. So hiyo ni kusema aliingiwa na mapepo mengi mpaka 24/7 akawa ako kwa hiyo mission ya mashetani mpaka usingizi wake ukakuwa withdrawn. So that's why the Bible says tusilale, na kulala kwetu sio what you do when you are awake determines whether your spirit will be asleep when you sleep physically. Mungu akusaidie. Ukiomba, mtu yeyote anaomba more than one hour every day, hiyo ndio the guarantee ya kwamba spirit yako ukilala haitalala. But mtu yeyote anaomba less than one hour ndiye wananyongagwa usiku, kwa sababu spirit unafaa ushaiona. Mnajua mnachekaga ati mtu kwa ndoto anaweza kibizwa na mende na akibie, kwa sababu kwa ndoto sio mind, intellect huwa ina act, ni spirit. Niko very interested in dreams and I have a certain inclination ya kutafsiri ndoto from God, very special thing yenye hata mimi huwa inanishtua. Siku moja nilifundisha kwa TV mambo ya ndoto nikiwa live on air, live on air, and I had my host Watu wakaanza kutuma ndoto zenye wanaota. Niko live on air, so I don't know who is sending. Anatuma ndoto na tafsiri ndoto kwa ufunuo wa Mungu. Huyo mtu anasema hivyo, huyo pastor amesema hivyo ndivyo maisha yangu yalivyo, na mimi ni ndoto nimetafsiri, simjui hata sijui ni nani, ni ndoto nimemwambia hiyo ndoto inamaanisha uko unafuatwa na roho hii na hii na hii. Anasema exactly hivyo amesema. That's how my life is. Kwa sababu when you sleep physically, spirit yako inakuwa awakened to the spirit world yenye you belong. Unaweza kuwa uko Nairobi hapa, lakini ukilala ujione ushago na huko chini kwa miwa ya Mumias, na kesho after 2 weeks uone hivyo, ni kusema ni wewe uko Nairobi. Eh? Wewe ni wewe wokire Nairobi, wewe ndiwe ulikuja Nairobi. Spiritually uko ushago. Wewe niwe uko Nairobi kimwili, lakini maisha yako na destiny yako huko unaona kwa kahawa ya Murang'a uko we uko huko, destiny yako iko huko kwa doma za Kiambu iko huko. Na kwa nini Mungu analeta hizi ndoto? Kwa sababu anajaribu kukuawaken to a certain reality yenye you, please mark my words, you have to deal with, not God, you have to deal with. Anajaribu kukufungua macho uelewe in the spirit uko bado form 3, ndio unaota ukiwa form 3, of which that dream means something happened in that season that ilikuwa kama ni covenant ama ilifanya kitu chenye kiliachilia mpaka a familiar spirit ikufuate from that time up until now. Na ukiona unaota ukiwa primary ama secondary ama kwenu, ikusema sasa watu wote wanaotaga hiyo ndoto wote nimekutana na wao na nimekutana na zaidi ya watu 200, maisha yao huwa hayasongi. Yani your life is mahali ilikuwa 2017. Na no matter what you try to do, hata ubadilishe job, hata uajiriwe na kanjo ya Nairobi, uko pale pale, maana unaambiwa your spirit, your body ndio iko Nairobi County Government, but something tied your life at form 3. Tunaelewana? But ni vizuri kuelewa ya kwamba these things zina persist kwa sababu ya sisi kutokujua. We are greatly lacking in knowledge. You don't have to believe me, but kwa neema yenye nimepewa niko na ufunuo ambao uko na uwezo wa kubadilisha maisha ya watu wanaelekea kaburini waishi miaka ingine kama 70. Na the way you test whether what you are preaching is revelational truth, sio kwa theory na kuinterpret scripture, ni kuchukua hiyo truth umulikishe mtu kama huyu, yaani ulete hiyo truth una teach kwa Bible uilete kwa practical life ya mtu, mtumie hiyo truth unasema ni revelation, muone kama itambadilisha practically and physically. If it cannot change people practically and physically, that is not truth. That maybe is a supposition or a what we call school of thought or a theological standpoint. Because your Bible says you shall know the truth and the truth shall make, not set. The original says make you free. Make free ni kusema hey, kuna tofauti ya set free na make free. You can be set free but in your mind you are still, we ni mfungwa, yani ni physically umefunguliwa, lakini mind hujaisikia watu akitolewa Kamiti anaenda anafanya kikitu after 2 weeks ili arudishwe huko. Hamujui? Kuna watu wanaitwa jailbirds wenye anaona afadhali Kamiti Juu Kamiti haulimi, unakula, hakuna kulipa rent. Yaani yeye alisha saini, afadhali kukaa jela. So hata kifungo yake ikiisha, juu mind yake yeye ni mfungwa. Yeye hata mkimuachilia na mseme aambiwe na jail warden, kifungo yako imeisha, akili zake yeye anajiona yeye ni mfungwa. So hata akiachiliwa physically ataenda afanye kicrime chenye kitafanya arudi tena ili akae huko. Tumeshaambiwa mara nyingi ya kwamba wana wa Israeli ilikuwa rahisi kuwatoa physically from Egypt, lakini their mindset ndio Mungu aling'ang'ana nayo kubadilisha mindset ya slavery awape mindset ya liberty. Because my friend, my sister, my brother, in liberty there is responsibility. In liberty there is responsibility. Without taking responsibility, you will remain in slavery. Hata kwa wokovu iko hivyo. You are not just delivered because Jesus died and period. Plus Jesus died, if you refuse to take responsibility for the success that you desire, plus Jesus died, you will remain bound, practically bound. Praise the name of the Lord. Ukitaka kujua ukweli, jiulize maswali magumu, alafu hayo maswali usiulize mtu, omba nayo. Jane na hayo maswali, uliza Roho Mtakatifu juu yeye ndiye aliandika Bible. Bible haikuandikwa na Bishop Reuben. The Bible says holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. Hallelujah. Watu wa Mungu, that should be 2 Peter 1 around 20, 21, 22. Watu wa Mungu waliongea, lakini they were moved by the Holy Spirit. So lazima ujiulize maswali, very serious questions, kwa sababu wapendwa, Bible ni gumu, na usipopewa ufunuo na Mungu, you can even quote a scripture to death. Una quote scripture inasema "I shall not die but live," na bado kansa ikuweke chini. Na sisemi you can as if sijaokoka jana, nimejane na watu wana confess positively, but kile wana confess bado kinawashida, kwa sababu confession should not precede understanding and faith. I repeat, your confession should not precede. Yani kukiri kwako hii Bible hakufai kutangulia understanding, which is revelation. Na revelation ndio ina birth faith. Tunaelewana? Ukipata revelation of the truth, hiyo revelation of the truth ndio ina birth faith. Faith ndio ina demand ili itoe results, you confess. That's why the Bible calls it in Hebrews 10 verse 23, the profession of your faith. The profession, the confession of faith. Kwa sababu it is after you have believed you speak. Na mnajua imeandikwa hivyo in 2 Corinthians chapter 4 around verse 13. Ati we believed and therefore speak. Wacha nikupe hiyo. Because every claim should be established by scripture. So shida inakuja when your confession haikutanguliwa na clear understanding. Second Corinthians chapter 4 verse 13 nasema, "And since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believed and therefore I spoke." Si nimewaambia kuongea hakufai kutanguliwa na kuamini. Unafaa kwanza uamini then uongee. Alafu nimewaambia hii kuamini, mtu huamini akiona mwangaza, mtu huamini akifunuliwa, mtu huamini aki encounter truth. May God have mercy on us. That's why I said your confession should not precede revelation and faith, or else it will not command results.
I believed and therefore I spoke. We also believe and therefore speak. We also believe and therefore speak. Around the year 2004, that is around 20 years ago, by 2004, I knew by revelation that I'm not a candidate of any hospital. Na ili uamini, nilijua vile nilikuwa na, I took microphone. I was a preacher, I was an evangelist, a very fiery evangelist. So in one of my meetings, kwa sababu ya hasira ya kuelewa wokovu na revelation ya cross na New Testament, and I had already, nilikuwa nimeshaona uponyaji wangu kwa msalaba, niliambia watu mahali kule Mitahato, wengine wenu tumeshaienda nanyi huko Mitahato, nikawaambia siku ile mtaniona ile hospitali ya health center iko pale kwetu, mjue sijaokoka. Imagine unaambia watu wa kwenu na wewe ni pastor wa huko, yani unaambia siku yoyote utakutana na mimi nikiwa mgonjwa ujue mimi sijaokoka. Sasa we usijaribu kusema hivyo nimesema, kwa sababu nimekukanya, nimekuambia usiongee kitu namba 1 hauna ufunuo na hauja develop faith ya hiyo kitu unasema. Juu ukisema halafu kesho ugongwe na malaria utupigie simu utuambie kujeni mniombee, tutakuombea, lakini tutajua uliruka mbele ya darama, uliongea kabla ya imani na revelation. Amen. Until like 10 years after that, 10 years after that, around 2013 hapo, kuna mama alikuwa rafiki yetu mwenye alinituma nikapeleke mtoto wake kwa hiyo health center yenye nilitaja. Wakati nilipeleka huyo mtoto hapo kwa health center, nilisikia uwepo wa Mungu, nikasikia kulia machozi, nikakumbuka ya kwamba the last time I came to this health center, maybe I was 4 years old. Yani nikaona uzuri wa Mungu. Praise the name of the Lord. Natoka wapi naenda wapi? Uelewe hayo mambo yote. You have to start with revelation knowledge. Revelation knowledge ndio ina birth faith. Faith ndio inakupea power ya kuconfess. Na ukiconfess umefulfill the law of faith. Your confession must come to pass. Praise the name of the Lord. So nilikuwa nakwambia kwa sababu ya lack of proper understanding, I have seen Christians who have confessed Bible to their grave. Kwa sababu waliconfess scriptures only zenye hawakuwa na conviction ya roho, sisemi ya mind, ya Holy Spirit, ya kuyaelewa yale maandiko. Bwana azidi kutusaidia. So I was telling you that the name yenye Abraham aliambiwa, "I will make your name great," sio Abram, ni Abraham. Because God wanted to switch his name. He knew there was something in his name that could have hindered the manifestation of his destiny. Praise the name of the Lord. Na akamwambia, "And you will be a blessing, dispensing good to others." Na hiyo ndio climax ya baraka ya Abraham. Hakuna mtu ana manifest baraka ya Abraham because of their own survival. Your own survival doesn't need the blessing of Abraham. Kuku hana baraka ya Abraham. Ng'ombe na njiwa hawana baraka ya Abraham and they survive. You need the blessing of Abraham so that you can be a blessing to your generation. So kama wewe umetosheka juu umeajiriwa ama uko na ka business na unalisha watoto na Unalipa nyumba na hauna ma stress. Please press deeper, kwa sababu unafaa uwe na watoto wengine kama 15 wako college unawalipia, ili tuamini what you are operating is the blessing of Abraham. Amen. And this should be our vision in Christ. Anasema, I will bless those who bless you and curse him who curses you. Na hii kitu mjue ni automatic. You don't have to say witches die. There is a position you attain in the spirit that if a witch throws a curse on you, hata wachawi wenyewe husema wakitupia mtu mwenye ako na wall of fire laana, ama mtu mwenye kiroho amejiset vizuri na Mungu, hiyo laana bila wewe kusema inawarudiaga ye wenyewe direct. Yani bila wewe kusema, hii ni kitu set. Hii sio Abraham anaambiwa ukilaaniwa na mtu umulaani. Ni position na mahali wamefikishana na Mungu, anaambiwa I God. Yani the spirit world is set to curse anyone who curses a real blessed person. So ukiwa mtu wa kusegenya segenya na kuongea maneno mabaya kila mtu, chunga, sio watu wote, sio rika yako. Hata komanda anasema Bwana asifiwe. Watu wote sio rika ya. Kuna watu ukiongea maneno mabaya kwao unagongwa na malaria wiki 2, na sio wao, hata hawajui. Watu wameenda kuconfess baadaye kwa watumishi wa Mungu what they suffered wakati walijaribu kuwaua, baadaye walipookoka. One very powerful testimony ni ya Bishop Oyedepo, ambapo wakati alikuwa ana rise in Nigeria kwa neema ya Mungu, watu watatu wakakasirishwa sana na yeye. Unajua ukiinuliwa na Mungu sio watu wote hufurahi, especially watu wa mashetani. Juu you are rising in God means the fall of their kingdoms. So hao wazee wakakutana watatu na wakapanga vile watamuua Bishop Oyedepo, na wakapanga na wakatafuta sijui, wakapanga sasa vile watamuua. Walipotoka kwa huo mkutano, the first night, mwenye alisema ndiye chairman wa hiyo, mtoto wake wa kwanza akakufa. Sasa unajua mipango imepanguka sasa, hamwezi kwanza kibizana na mambo ya kuua bishop, ni mkwanza mshughulikie your friend. Wakiwa Mataga the second day kwa chairman, huyu alikuwa sijui ndiye wa pili, mtoto wake na yeye kufa. Huyu watatu ndiye akajia device. Bwana asifiwe. Saa hiyo bishop hajui kama kuna watu wamepanga ama hawaja, yeye hajui juu nimekwambia hii kitu ni set in the spiritual realms, hivyo ya kwamba kuna watu wakiingia kwa uhusiano fulani na Mungu, ukiwalaani hiyo laana inakurudia direct. Bwana asifiwe. Na hiyo maombi ya kusema naua wachawi haifanyi kazi mpendwa, wachana nayo, omba maombi ingine, omba maombi ingine, wachana na hiyo, omba ingine. Hallelujah. Unless God has instructed you. Amen. God instructed us to kill one witch pale Reuben. It was so dramatic. Ndugu alituelezea kwao ni Siaya, akatuelezea vile wamefugwa na mchawi. A holy anger rose in me, not me, not me head, Reuben, no. A holy anger ya roho ikainuka ndani yangu. Alafu Mungu akanipea ufunuo, akaniambia huyo mtu mwenye huyu ndugu anasema ni anko yao na amemfrustrate juu alikuja hapo church 2022 na alikuwa amegraduate 2000 Egerton University na hakuwa kazi. Those are 22 years. Na alituambia huyo mchawi, wakati huyu ndugu alipata kazi Equity Bank, huyo aniko yake akasikia, alimwambia itaisha tu, within no time akafutwa, hajawahi ona kazi ingine. Alafu baba ya huyu ndugu alikuwa Amerika, Huyu mzee akasema atarudi bila kitu, na ni kweli baba yao alikaa 14 years in America, hakuwahi saidia hata mtoto wake hata mmoja, alirudi bila kitu. So ndio Mungu akaniambia execute judgment on my behalf, kwa sababu Mungu aliniambia huyo mchawi amefuga watu wengi sana na ameharibu destiny nyingi sana. So huyu ameletwa, by the way, huyo ndugu hata hakuwa ameokoka, lakini alifuata kanisa mpaka akafunguliwa, na sahii ameajiriwa na county government ya Siaya. So kile kilinishtua ni ya kwamba wakati tulitangaza judgment, huyo mzee figo zikafail. Wakati figo za huyo zilifail, mambo ya huyu ikaanza kufunguka tena, moyo ukaleta shida, huyu akaajiriwa na Britam Insurance. Wakati yule alikuwa ICU, milango ya huyu, yani ni kama huyu akienda chini, huyu anainuka. Alafu Mungu alituambia sio huyu mnafungua, mumefungua familia mzima. Mambo ya kiroho tukiyaelewa, utafurahia kutafuta Mungu. Kuna mhubiri anaitwa Dr. Mose Maduba, kukakuja wazimu kanisani mahali alikuwa anahubiri, akaombea huyo wazimu, akasema at the count of three, wewe pepo umefanya huyu mama wazimu for all these years, uchukue your relatives, your uncle, your aunts, muende kabisa. At the count of three, pa, huyo mama akaanguka chini, hata alimuacha hapo. Sasa pastor mwenye alikuwa amemuinvite akamuuliza, na sasa huyo wazimu na hujamumalizia? Akamwambia hiyo nimemaliza, na akiamuka tutamfanya nini? Huyo nimemaliza mambo yake. Unajua alipoamuka ndio aliuliza huku ni wapi na ako wapi, na akakuwa normal. Ati saa hiyo alianguka hapo church, sister wengine wake wawili walikuwa wamerogwa, wamekuwa mawazimu, walianguka kwa soko mahali walikuwa at the same time. So huyu akifunguliwa hapa, ilimean wale wengine wamefunguliwa na wote wakakuwa sawa, na wale hawakujua nini kimewaangusha. Huyu ndiye ni kama ndiye alikuwa stronghold imewekwa kwake. Wakati hii ilivunjika, hao wengine walifunguliwa wherever they were. Kuna kitu unaweza pigana nayo uvunje kwenu, ufungue your cousins and your generations to come. Hawatawahi pigana hiyo vita juu someone has reason to fight that battle for them. Praise the name of the Lord. Na ndio nataka kufundisha watu salvation with responsibility. Salvation with responsibility, kwa sababu salvation without responsibility inakufanya a captive and yet you are a daughter of Zion. Tunaelewana? Salvation with responsibility. Wewe ulikuwa unatafuta topic, ndio hiyo. Hallelujah. Salvation with responsibility. Isaiah 52:1. Makosha Zelia. Makaira Sura. Salvation with responsibility. Nimekwambia ukitaka kujua kama kile unafundisha ni truth, naona hivi niko pastor kule Reuben. Ninapima maisha ya watu because injili ni vitu viwili, ni roho na neno. Roho na neno. Roho ndiye ana minister grace na revelation of the word, kwa sababu without the word the Holy Spirit cannot minister truth kwa mtu, na truth ndio ina set free by the auspices of grace, because grace cannot work alone. Grace needs truth in order for it to liberate you. Ndio John 1 inasema the law and the prophets, verse 17, John 1:17, the law and the prophets were until John, but grace and truth came by Jesus Christ. Kwa hivyo Yesu hakuja na grace peke yake, Alikuja na grace and truth. Where truth has not been revealed, the grace in that area cannot be effected. Narudia tena. Where truth concerning a certain area has not been revealed. Nimewaambia mambo yangu na hospitali. What happened? Kwa sababu nili access truth about sicknesses, the grace of healing dropped na ikakuwa affected in my life until tomorrow, my friend. Hallelujah. Sisemi siwezi gojeka niende hospitali juu niko hii dunia, lakini ni gumu sana unless I lose alignment. I know the laws of, najua sheria za kiroho. Najua hata ni dhambi gani ukifanya ni must ulale hospitali, ni must uchinjwe na kisu. I know. Najua ni dhambi gani ukifanya huna power over homa. Naona homa. Watu wale mnaogeaga mushene, hata useme damu ya Yesu, hutawahi kuwa na power over homa. Ukitaka uweze kusema homa toka na itoke, wacha kuongea habari za watu. Makoria. Vitu zingine nimejua by revelation and experience. Hata uje uniambie vile Musikoyo ameweka mke mwingine pale, nitakusikiliza nikwambie tutamkumbuka. Kwa sababu nikianza kuchagia hata hafai kuwa kwa hiyo praise team, huyo ndio shaitani wa hiyo kanisa, basi nitanaswa kwa masheria ya kiroho, kuna kamlango katafunguka. Kuna watu walinisukuma sana nifukuze watu wengine kanisa, nikawaita nikawauliza, the main work ya church ni gani? Ni nini nauliza sasa? Au niwauliza na nikagojea. Yaani tunajua Equity Bank ni ya pesa, ni mambo na pesa. So the main work of a church ni gani? Why are we here? Why is this church? Why are we preaching? What is our main assignment? Eh? Sijasikia neno linakaribia answer. Ongea kwa nguvu. What is our main occupation? Eh? Mumeanguka. What did Jesus come to do? Eh? But to save. That's the word. Save. Jesus came, alisema I came to seek and to save. So our main agenda ndio hiyo. Usitafute na huko, is to save. Kwa nini unapewa agenda? Ili hizi zingine vitu zote tunafanya, keyboard, sijui kuhubiri, sijui teaching, sijui kama hazita save, kama hazita deliver, kama hazita liberate, hiyo sio kanisa, ni religion, ni kitu ingine. Our main duty is to save. But now you must define what is salvation. Because salvation ni kufungua watu kwa dhambi, kuwafungua vifungo za kimwili na kuwafungua vifungo za kiroho. Ndio tunasema ni salvation, healing and deliverance. Sozo, the word sozo, the Greek word sozo ina interpret hivyo salvation, soul salvation from sin, which is the basic. So kama hawa watu wako na shida kanisani, ni dhambi wako nayo, tukiwafukuza wakirudi kwa baa ndio wataacha hiyo dhambi? Hawataacha. Na mambo ya Mungu ni mengi. Nimewahi hubiria watu, nahubiria mtu kama huyu, na ninajua hatoagi tithe na siwezi mkorofisha, na ninajua ako na mshahara, lakini siwezi give up na yeye juu I know that if what I'm teaching is the truth, siku itafunuka kwake atatoa kama stima. Huyo mtu anakaa hata miaka kama 5, siku ile anaanza kutoa tithe, anatoa pesa, anashtuka. Kwa sababu Bible inasema as you teach, hiyo iko kwa Timothy, be patient with all men.
Hata uhubirie, tuombe, tufunge, hata mseme tunafunga 21, mwingine atakula tu mandazi hiyo siku mnaanza. Sikufe moyo na yeye. We atajaribu hiyo ingine. Bwana asifiwe. Kulingana na intensity ya kifungo chako ndio unafunguliwa haraka. So kuna watu wanafunguliwa haraka, wengine juu kifungo chao ni intense, wana take time. So don't give up on them. Keep telling them the truth, keep encouraging them. Amen. Unaweza ona hata mtu hana interest na maombi. Biblia sema mu encourage, muonyeshe uzuri wa maombi. Maybe siku moja after 7.5 years za kung'ang'ana hii Nairobi aone haendi mahali, ndio atajaribu hiyo yako aone kama itawaka. Bwana asifiwe. Na akijaribu miaka 2 aone imewaka, ndio atakuwa sasa mwalimu, atakuwa anaambia watu, wapendwa, nilidharau hii maombi miaka ngapi? Wewe usikae 7. Bwana asifiwe. Mimi nilikaa 7, lakini wakati nilianza ndio njia zangu zikafunguka. Don't wait for sasa. Huyo hata amekuwa powerful preacher than you. Juu yeye alijaribu ujinga miaka 7 ndio ikakataa kuwaka, alipo operate knowledge ikafungua milango. So that's the topic, salvation with responsibility. Responsibility ni kusema kuna kitu wewe lazima ufanye wewe ili kile ambacho Yesu alifanya kikuwe effected. That's the word, effected on your life or in your life. And that's a point, very international point. I'll preach that the world over because that is what the church of today doesn't know. You see, kuna uongo unakaa ukweli. Hiyo ndio hatari yenye tena nimeona. Yaani kuna uongo unakaa ukweli. Nijaribu kuambia dada mwingine amefugwa, kuna kitu imemfuga yenye haiwezi ruhusu aolewe. Nikajaribu kumuengage atake responsibility kuvuja hiyo kitu. Aliniambia ati, sikiliza vile aliniambia, ati hakuna kitu yeye anaweza fanya zaidi ya ile Yesu alifanya. So in her she believes Jesus did everything, na kama ataolewa ataolewa tu juu Yesu alimaliza yote pale Kalvari, yote amekwisha. So mimi Pastor Reuben sijaribu kumwambia ate to press, sijui to break what. Nilihuzunika juu me, please, these things I know by revelation. Yaani ni kama mimi huona ulimwengu wa roho, we unaona Kenya, mi huona huko. And I know what she is saying is wrong and she will never be married until she employs responsibility. Na mimi ninajua, sijui ni kama ni word of knowledge ama ni what. Ninajua uzito wa vifungo za watu. Zinaitwa intensity of bondage. What is intensity of bondage? Unajua kuna kipofu alikuwa anaitwa Bartimaeus ambaye Yesu alimuuliza akiwa hapo, kama hapo alisema akuje. Akiwa kama hapo Yesu akamuuliza, "What do you want me to do for you?" Akasema, "Nataka kuona." Bible haiyasema akawekelewa mikono. By the word of mouth Yesu akamwambia, "Your faith, pokea, umeona." Aliona hivyo. Kipofu mwingine wa John 9 akakutana na Yesu, badala ya aambiwe kama Bartimaeus, Yesu akaanza tuvituko twingine hapo kama mganga, akatema mate, akafanya kamatope kamatope, akampaka, alafu akamuoda, "Enda ukaoge Siloamu." Kipofu mwingine akakuja kwa Yesu, Yesu akamwekelea mikono physically, akasema macho ifunguke. Alafu something ni kama ilimwambia Yesu, ndari kindu, huyu haoni vizuri. Yesu akamuuliza, "Unaonaje?" Bartimayo aliulizwa, "Unaonaje?" Wote si ni vipofu? Kwa nini anatumia different styles? Ni vifungo. Hata ukiona huyu ako na ufukara, huyu ufukara, huyu ufukara, hawako level moja. Kume amefugwa, akifuga siku 3 imeenda. Mwingine ni miaka Mwingine ni miaka 7 ya kuomba kila siku, kufunga kila wiki siku 2, ndio hiyo kifungo itamuacha na iache watoto wake. So hawa watu mnaombaombaga mnakufa moyo. Ah, mimi nimeomba nimeona kama hakuna kitu inafanyika. Oi, hatuombagi hivyo nani. We pray until. Pokea ufunuo wewe. We pray until. Until, yani you don't pray at Mungu ninafunga siku 40 sasa kararara. Sasa Bwana nikimaliza 40 uni announce kama Apostle Kimani. Brother, wewe uko kwa mto. Bwana asifiwe. Utamaliza 40 na hata kipii hakitakufahamu. A small boy will not recognize you. Hata ubwa ndio inakuuma ya jirani. Najaribu kuambia in Jesus name. Hallelujah. Na wakati niliumwa na mbwa nikiwa nimeokoka, nikailaani. Haleluya. Na hiyo laana yangu ilifanya kazi juu niliambiwa hiyo mbwa ilienda kutishana na ile porcupine iko na mishale, kapigwa ikakufa. Haleluya. Nilifuatilia life history ya hiyo mbwa nijue kama niko na power. Bwana asifiwe. Lakini ikaomba Bwana asiwahi ruhusu tena niumwe na mbwa. Sasa baadaye ndio nikaenda kutembea mahali kwingine, kulikuwa na mbwa wakali, wakanitokelezea kama watatu, nikasimama kidete, wakatoroka. Nikaenda mahali pengine, hiyo ndio sasa baya zaidi. Nikakuta kimbwa kikubwa hapo nje, kikaniangalia ndani yangu nilikuwa kwanza nimekuwa nimelala maombi Kingston, nilikuwa na confidence ya kwamba haiwezi niuma. Kaanza kurudi. Wakati mwenye nyumba alitoka akapata mbwa hapa na mimi hapa, alifanya juu anajua hiyo mbwa nini, hata hawakuwa wanajua imetoka. Etu alisema hii mbwa ni baya, inaumaga watu. Sasa wakati ilifugiwa kwa kanyumba, juu ni vitu nilikuwa naendea huko nikipeleka kwa barabara, ilikuwa inaniona inasikia kutoka na waya. Na shida sasa hii inatoka na waya na ni tulikuwa nayo nje bila waya. Kumbe kuna neema nilikuwa nayo kubwa kuliko waya. Yaani ikiona nimepita hivi, ina karibu ivuje meshi waya. Nikaona Mungu. Si mbwa ndio nilipata hapa nje. Kaniangalia hivi ikafanya alafu ikatulia. Ikafugiwa. Sasa inataka kuvuja waya iniume. Juu sasa Mungu ameona siwezi umwa, ameondoa hiyo kaneema. Bwana asifiwe. Receive the grace. Receive the grace. Acha nikuonyeshe alafu nimalize. What is salvation with the responsibility? Awake, awake. That's a call. It's a call. Ni kuambiwa unaambiwa uamke. Put on your strength, O Zion. Kama wewe ni mwanafunzi wa Biblia, andika Hebrews 12. Hebrews 12 from verse 22 to 24. Hiyo ndio itakuelezea ya kwamba Zion ni sisi. Zion ni kanisa. Zion ni the current location of born again believers. Hebrews 12:22 inasema, but you have come unto Mount Zion, unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn who are registered in heaven. So without maneno mengi, when we come back to Isaiah 52:1, unaelewa ya kwamba Zion ni kanisa, the church of the living God ndio inaitwa Zion. Angalia maneno Mungu anatumia, put on your strength. Ni kusema hawa watu Hii Zion iko na nguvu, lakini kuna mtu amekataa kuchukua hiyo nguvu aivalishe, ajivalishe sasa hiyo nguvu. Nguvu ni yake juu inaitwa your strength, lakini kuna responsibility ya kuput on that strength. Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. You have a responsibility to put on your strength. You also have a responsibility to put on your beautiful garments. Kwa ulimwengu wa roho, nguo zinaonyeshanaga status and rank. Status and rank. That is why kulikuwa na nguo za makuhani kuonyesha huyu status yake ni Levite, ni priest. Kulikuwa na nguo za kifalme. Kulikuwa hata wakati Bartimayo aliitwa na Yesu, Bible inasema alitupanisha nguo yake ya kuombaomba. Wakati msichana wa David alinajisiwa na Amnon, Bible inasema alirarua nguo yake ya ubikira. Juu nguo, garment ni inaonyesha status sasa na rank. Sasa wakati Bible inasema put on your beautiful garment, ni kusema as a child of Zion, kama mtoto wa Mungu, come on, pokea neema. You are ordained to wear beautiful, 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 beautiful garments. Maisha yako yanafaa yarembeke. Kama unateseka, kataa hayo maisha. If your life cannot be described by beauty, refuse that. That is not your life. That is not your life. Kama maisha yako hayawezi kuelezeka, hata wewe hauoni beauty, any beauty in your life, any beauty in your salvation life, kataa. Nimekuja kukushanura. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuchanua. The Bible says your garments are beautiful garments. Usikubali nguo ingine shetani ya kuvalishe yenye haifit this description. Na wapendwa, tuko na vita za kupigana. Kuna wakati niliona mpaka kanisa lenye nilikuwa na pastor halifanani na the Reuben I know. Amen. Nikalilia Mungu. Vitu zingine hivyo mmeambiwa hapa, mkitosheka hapa, hapa tuko sawa, hata tumepewa karumu kengine, hata wanatuwekeaga vyombo huku ni kama kwetu. We, sio kwenu, huku naitwa Chachami. Na wanaweza amuka waseme hii makanisa yote hii itolewe hapa, ukuje under new management. So usiwahi tosheka. Nilijiangalia nikaona hii kanisa hainifanani. Hata sikuwa nataka kuinvite mtu ati akuje ahubiri. Bwana asifiwe. Ni kama kanyumba kengine hivyo. My wife amesema wakati tulikuwa tunawahubiria Boni, wakati nilikuwa nakuja Kingston 2015 hapo, nilikuwa nakaa Ruiru. Tulikuwa tunakaa kaploti kengine, hata mtu tukiongea na mtu hata wa familia aende kama anaenda saidi ate nitawatembelea tu, tunaondokea hiyo story. Tutakwambia, tutakwambia, lakini hatuwezi mwambia juu mahali tunakaa hakuwezi kuwa described as beautiful place. Ilikuwa na shida nyingi hako kanyumba. Bwana asifiwe. So hiyo ni, kuna wakati unapitia mahali unaona where you are is not where a child of God should be. Take responsibility. Chukua jukumu ya ku make sure umetoka hapo. Ndio unaambiwa wewe ndiwe utavaa nguo zako zile zimerembeka. Mungu ni kusema hizo nguo ziko available. Sasa Yesu ameshanunua hizo nguo lakini hata kuvalisha. Muelewe hivyo. Yesu amekununulia hizo nguo, gharama ya hizo nguo huwezi gharimia. Hakuna kitu wewe unaweza fanya ugharimie. Lakini wewe responsibility yako ni kuchukua uvae. That's why I said there is something you must do to effect what Jesus did for you. Na nimeambiwa I'll hammer that truth the world over because I know it liberates. How do I know?
Kwa neema ya Mungu, wakati mahali nilitoa huyu msichana wetu huko kwao, nilipata watu wameokoka miaka over 20, kanisa za kiroho, ile full gospel ya moto kitambo. Nikawa Bwana kanifungulia mlango, nikaanza kuwafundisha the truth I had been taught by God, not by men. In fact, leo ndio nashtukaga. I have a lot of books, I have a full library here. Nasoma vitabu za watu wameandika wakiwa Amerika, exactly maneno yenye Roho aliniambia nikiwa in my privacy, niki download vitu. Niko na majano, nimeandika mambo mengi sana. At some point nitaandika vitabu. Bwana asifiwe. Yani napata ameandika, yani sio Bible verse, ametumia mpaka the example zenye Roho alinitumilia ili anionyeshe ya kwamba hii kitu inafanyagwa hivi na ina exist, na mtu ameokoka asipofanya hivi hawezi fika pale. Hey, Roho ni mmoja. Bwana asifiwe. The Holy Spirit is one. Ndio ni vizuri, sifai kuendelea na kufundisha doctrine yenye inagongana na Arome Osai, inagongana na Apostle Kimani, inagongana na Joshua Selman, inagongana na Oropo. Kwani ni mimi nimefunuliwa peke yake dunia mzima? Hakujawahi kosa authorities in the body of Christ. Na hata Paulo, kuna mahali Paulo alisema ati alienda Jerusalem akacompare notes na wale mitume wa Yesu. Pale ameandika, lest I should have run in vain. Asiwe vitu zenye anafundisha wale hawajui ni revelation ama ni vituko za kwake. Hata kama yeye anasema in Galatians ule ufunuo hakuna mtu alimfundisha. Alipoenda kucompare notes na James na Peter na Bartholomayo alipata ndio hiyo. Maana roho ni mo. So huwezi chipuka na hapa Kitale Marigo uanze kutuambia wewe ni babu wa Loliondo, umepewa kikombe na Yesu tukunywe ili tufunguliwe, na dunia mzima ni wewe tu umeonyeshwa hiyo kikombe. Haleluya. Yaani hiyo kikombe imesubstitute mpaka msalaba, damu ya Yesu, confession of scripture, hiyo kikombe tu. That's how you know a cult. Hallelujah. And I wonder at sometimes why, kwani watu wanakuaga vipofu aje? Mtu anatoka aje na huko anasema mimi ni Yesu wa Tongareni, na watu wanakuja hii kanisa. Kwanza anawaambia kila mwanamke ako kwa hii kanisa ni wangu. Anasema amen Yesu wa Tongareni. Tagoma. Ni kama shetani. Bwana asifiwe. Yani how blind. Te mimi naitwa Jehovah Wanyonyi. Na wanasema amen papa. Yani haleluya. Wanaamini na wanamfuata. Hata waulize, we Jehova uliumba dunia lini? We Jehova. Juu hata Ayubu aliulizwa, wakati niliumba dunia ulikuwa wapi? Si wao wangemuuliza, we Jehovah Wanyonyi uliumba dunia lini? Haleluya. Si wewe ulisomea pale Samahoho na dunia uliumba lini? Jehova. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Haya, wachana na hiyo. Vaa mavazi yako yaliyo Rebeka. Sijui Kiswahili kinasema nini. Who has Kiswahili? Sister Karen. Yes. James, soma na mic. Sorry.
Haleluya. Tunasoma Isaya 52 mstari ni wa kwanza. Neno linasema hivi: amka, amka, jivike nguvu zako, e Zayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Amen. God bless you.
Amen.
Nilikuja kukuambia Uko na nguvu, uko na nguvu. Refuse to be a weakling. Kataa kuwa mnyonge. Kataa, kataa kuwa mnyonge. Kataa kuwa kamnyonge. Tika upepo ka shetani kakipita hivyo unaanguka. Kataa. The Bible says there is strength in Zion and you have mavazi mazuri. Na nimekusha kwambia mavazi ni hata life yako, status yako, rank yako, utapendeza kwa jina la Yesu. Chochote hakikai hii scripture, kuanzia leo tunakipiga marufuku kwa jina la Yesu. Chochote kama haukai hii scripture, tuna change hiyo level, tunaenda level ile utaonekana you have strength and you have beautiful garments in the mighty name of Jesus. Shake yourself, that is verse 2, from the dust. Unaona hizi vitu zote ni wewe unaambiwa ufanye kitu, ufanye kitu. Hiyo ndio tunaita salvation with responsibility. Shake yourself from the dust. What is dust? How does dust operate? Angalia hapa. Dust ni kufunika, huwa inafunika the real or the actual glory of an object. Ujue hii ni Bible. Hii ni Bible, sio notebook, sio gazeti. So inaongea vitu spiritual. Ati kuna kitu in the world of the spirit kinaitagwa dust. Na Bible inasema it takes a believer to shake. Kwanza tazama, hebu soma Kiswahili usikie neno wametumia hapo, kama hicho Kiswahili ni kile sanifu. Kama ni sanifu ama ni ile Kiswahili kifukuzwe.
Amen. Isaya 52 mstari ni wa pili.
Ama ni kitukuzwe.
Neno nasema jikung'ute mavumbi.
Ndio hiyo, rudia.
Jikung'ute.
Jikung'ute ni kuomba hivi, Bwana, wewe unajua tu mimi ni mnyonge. Jikung'ute ni hapo kuna energy, kuna fervency, kuna kukataa, kuna fujo.
Amen. Amen.
Hiyo imetosha, nilikuwa nataka hilo neno. Jikung'ute nini? Mavumbi. Juu mengine hayatokagi rahisi. Jikung'ute, shake, shake yourself. Sio ati wewe vumbi enda, mimi nimeokoka vumbi. Vumbi enda, itaenda. Jikung'ute ni fujo. Bible inasema the effectual, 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 fervent prayer, fervent prayer, fervent prayer, my brother, fervent prayer. Si maombi unaomba ukitoa thank you Mwathani Bwana nakushukuru. Ni saa ngapi? Okay. Fervent prayer unapotelea huko ndani. Maombi unaomba kama Yesu with the energy, who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications, the Bible says with strong crying and tears. Hiyo ni fervency, hiyo ni energy. Hallelujah. So unaambiwa kwa ulimwengu wa roho mpendwa, unaambiwa kuna kitu kinafunikaga utukufu, the real glory of Siome isionekane, mpaka watu wakikuangalia wanaona unakaa kuhurumiwa, lakini kama unaweza find a way ya kutoa hiyo dust, watakuona wakuheshimu, watakuona wakuondokee viti, maana you are real you imetokelezea. Ukipaguza vumbi, ukikung'uta vumbi, your real you will arise. Your real person, the one God created, ndio ataimerge. You will never emerge until you take responsibility. Wapendwa, pokeeni hii injili. Hii ndio injili kanisa la leo limebakisha kusikia, na ndio unaona watu wanataka kanisa zenye hakuna responsibility, ni ununue mafuta, upewe sijui handkerchief na calendar. Sasa watapewa ya 2026 anointed calendar na bag na kitu kingine ate sticker uweke hapa Bishop Reuben hapa kwa mlango, ate shaitani dangekera, shetani hawezi pita hapo kama kuna sticker.
Yaani hata huyo pastor si aende aulize wachawi, si apeleke hiyo stika kwa wachawi aone kama watakohoa. Bwana asifiwe. Sasa watu wanataka hiyo injili yenye ni pastor anafanya kila kitu, the man of God ameshaombea hizi vitambaa, wewe ni kuleta mbegu, ukichukua yako, ukiomba unaishika, unasema the God of Bishop Reuben. Sasa hata it is no longer the God of Abraham. It is no longer the God of our Father, Lord Jesus Christ. It is the God of prophet. Juu wazebe hawataki kufuga. Our man of God na akienda mlimani anaweka kasimu kama hii. Alafu anaweka online. I'm praying for you. Your life you never, ama naandika hapo. If you believe, type amen. Yani, can you type the devil away? You type amen. You type curses away. Type. Utatype mpaka bado ziishe wewe. Bwana asifiwe. And nothing serious will happen. Tulikuwa na my wife na huyu dada, hawa wote tulikuwa na wao Sozo Ministries last month. So Apostle John ni mhubiri rafiki yangu wako hapo, akawa kuna dada tulienda kitu 2023 hapo, alikuwa na shida nyingi. Alipotuelezea mashida yake vile maisha imemkimbiza, ndio nikamuuliza, kwani unasomaga kanisa gani? Akanieleza ile alikuwa, akatoka hiyo akaenda hiyo, nikaona hiyo makanisa yote iko hii Nairobi na ni ya divination. Alafu akatuambia mimi niko na mafuta ya kujipaka na ya kukunywa. Huyo alikuwa na stika na kalenda. Sasa nikamuuliza, yani nilikuwa mpaka watu wamefungwa macho. Najaribu kumfanyisha practical. Nasimama pale kwa switch na finya. Nawaambia angalia hii switch. Imezimika, ndio. Imewaka. Najaribu kumuuliza kama hii mafuta kweli huwa inafanya kazi, kwa nini bado unaikunywa? Bado umetoa hizo sadaka zote unaniambia over 100, 200,000 na bado your things deteriorate. Zina deteriorate kwa nini kama kweli hiyo kanisa iko na, kama iko na power kwa nini? We ngageri kumwira na Gikuyu to ni Mugikuyu. We ndurona ndahoria haha haha ni harahora. Ndahihinya hagakana. Kwa nini kanisa yako unakunywa mafuta, uko na sticker, uko na calendar, umetoa hii masacrifice na bado nothing is happening? We huwezi ona hakuna Mungu. Nikamwambia hata sikwambii ukuje kwa church ya Pastor John ama yangu. Tafuta kanisa sober hapa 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 Thika. Enda kanisa tu sober, Redeemed Gospel Church, kanisa sober haina vituko na sarakasi. We enda kanisa sober ukae hapo. At least juu I knew as long as she is in that church ni kaburi. Juu hata ndio hiyo mafuta ndio inamumark for sacrifice. Kuna kanisa ukienda ile meza ya Bwana wanakupea, walisha dedicate ya kwamba wowote watakula hiyo meza ya Bwana wakitaka kutolewa kafara, as long as ulikula ulishiriki na wao, watakutoa kafara wherever you are. Hiyo kitambaa wanakupa ni ya kukuweka, ni kama inafuatwa na familia spirit fulani ya kwamba yeyote atabeba hizi vitambaa, tukimtaka, tukitaka pesa yake tunaita. Sijui kama mlisikia yule mhubiri alikuwa anatoa ushuhuda YouTube, akasema vile alikuwa kwa makanisa hii ya utapeli. The bishop mmoja walienda na yeye maombi, kama sasa ati tuende maombi na hawa, nampatia jina limeandikwa Karen, Karen Mwisiwa, Esther Maina, Bonaventure. Na nawaambia itisheni hawa watu pesa, sema walete gari, sema walete shamba, ombeni. Ati wakaomba hivyo, ati Sunday vitu zilitolewa, akaona na macho. Kumbe ni uchawi, ni uchawi fulani. Unafikiria ni kuguswa na sio kuguswa. Kuna ma incantation wamefanyishwa. Unatoa gari ndio ukifika pale stage ndio una realize hauna gari. Juu ukiwa hapa ulikuwa under influence, ni kama bagi.
Ukifika pale uone sio geti unafunguliwa, ni kale kadogo unatokelezea, na sasa unaelekea kwa stage ya gari, unaambiwa ni 30 bob, ndio unakumbuka, haya, na sina gari, na ulishatoa na huwezi, mtu harudiagi sadaka. Ama unaweza rudia uambie Pastor Siome, nilikuwa nataka kutoa 200 nikatoa 500, please pastor, nakuomba nirudishie mia. Sadaka hairudiwagwi. Na ukiona unakosanisha hivyo, ni Mungu anakuambia we ni mwizi, ndio anataka, ndio anakufunga kifunga macho. Kio unataka kutoa ka 50 unatoa 500. Haleluya. Watu wa kukosanisha nisalimieni hivi. Hamukukuja leo. Haleluya. Shake yourself from the dust. Sit down ni kusema enter your rest. Sit down. The Bible says there remains therefore a rest for the people of God. Sit down ni kusema stop struggling. Sit down hii sio ya kuketi chini de. The word sit down in spiritual matters has to do with authority. We are seated with Christ. Sio sitting hiyo umekaa hapo, ni seated ile ya a five bench judge was sitting at the High Court of Nairobi. Wakiachilia nini? Ma judgment, ma declaration. So our sitting ni kama vile tunasema President Ruto amekalia kiti. Sio ati kuna kiti fulani ati amekalia saa hii. Ni language ya kisheria. So wakati unaambiwa sit down, sio ukae hapo de na ngojea muujiza wa Bwana. Unaambiwa take your position of responsibility. Stop struggling, start commanding. Wacha ingia. I preach a certain message kwa WhatsApp inasema take the battle where it belongs. Ukipeleka vita mahali iko, sasa huku chini hautang'ang'ana. Huwezi ng'ang'ana na malaika usiku na uende ukang'ang'ane na Esau. You choose two things. Either mukang'ang'ane na Esau ama uende ung'ang'ane umenyane na malaika, Esau akuite my lord. It was like that. Na iko mpaka hivyo mpaka leo. Kama hautamenyana kiroho, hii Nairobi utahangaika. Everything is set to work against the children of God. We can only take our victory by fire, by force, by faith, by prayer, by activating the covenant. Bwana asifiwe. Shake yourself from the dust, arise. Kwanza hiyo ya dust, Mungu awasaidie sana. Watu wengi hapa, huyu wa wewe, wewe ti wewe, wewe sio wewe. Kuna mwingine wewe ako huko ndani ya vumbi. Toa hiyo vumbi, uimaji ukue the real you. Unaweza kuwa unakosa school fees ya mtoto wa grade 3, ilhali the real you, vile nilisema, unafaa uwe unalipia watoto secondary na university. The real you akiimaji atasomesha watoto mayatima na maskini. May the real you emerge. May the real you emerge in the name of Jesus. May the real you emerge out of the dust in the name of Jesus. Hallelujah. Loose yourself from the bonds of your neck, O captive daughter of Zion. Hii ndio tunaitaga in scripture paradox. Paradox ni kusema nini? Ni kitu ina contradict hii maneno. How can you be a daughter of Zion and yet you are a captive? It means ni possibility. It is a possibility. Amen. Arome Osai anasemaga faith, kuna watu walifundishwa faith baya. Faith sio kudeny reality. Uh-uh. Faith does not deny. Huwezi pimwa uambiwe ni kansa useme hakuna, sina kansa, na uende nyumbani ukakule mandizi wewe. No, hiyo sio faith, huo ni ujinga. Amen. Huwezi pimwa uambiwe uko na blood pressure, useme sina. You can only speak like that from a certain dimension yenye niliwaambia, lakini sio tu ati kijinga kijinga ati mimi siamini. Nimeona watu walipimwa kansa wasema ndiye pastor direct ya deda kansa. Sio wewe unaamini, ni scan inasema. So kama unataka kudeal na hiyo, hiyo ni fact. So faith must first of all Accept that the fact of the matter is that Bartimayo ni kipofu life life, lakini ana subscribe to another reality yenye inaweza toa hii reality iko hapa. Sijui mnanielewa? Imani sio kudeny the facts na reality, no. Imani ni kusubscribe to a higher knowledge yenye inaweza erase the knowledge yenye daktari ametoa hapa. Lakini kuignore huyu sema hiyo amepima ni yake, hizo ni vitu zake, wewe utakufa. Bwana asifiwe. You first of all know there is an enemy existing called this. Sasa uanze hizi responsibility ya kung'oa hiyo kitu, na iking'oka urudi kwa hiyo daktari, juhudi yako na vipimo we hauna, akupime. So usiende ukiombea watu, we uko na ukimwi, I declare you HIV negative, wachana na ARV, we utaua watu. Bwana asifiwe. Kama kweli hivyo umemutani, kama kweli maombi yako yamemutani negative, mwambie arudi VCT akuletee result. Lakini wacha kumwambia tunaamini hauna, wachana na hiyo ARV. Wewe kuna mashini za kupima Kenya hii. Bwana asifiwe. Wacha apime to confirm. Sidanganye mtu hiyo tumor imepotea. Roho ananionyesha imepotea, si aende apigwe MRI or whatever. Kama kweli roho amesema imepotea fibroid, si aende iangaliwe. Unajua kuna wahubiri, hakuna haja ya kupima. Oh my God, mimi nikikuombea hivi. No, hata Yesu alisema enda ukajionyeshe kwa kuhani, juu ndio walikuwa wameandikiwa how to know kama kweli hauna ukoma. Imeandikwa kwa Leviticus. Te mtu kama hana ukoma kabisa amepona, kuhani ataangalia hivi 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 ajue kweli imepona. Ndio Yesu aliwaambia endeni ukajionyeshe kwa wale wana proof hauna ukoma. Wale walikupa barua ya kutoka kwa watu, wakupe tena barua ya kurudi kwa watu. Hakuambia wewe enda nyumbani wachana na kuhani, hizo ni vituko za kwao. Bwana asifiwe. So you can be a daughter of Zion and yet you are bound. My time is up. One scripture then I pray. Hii utaenda kufikiria kwa nini imeandikwa hivyo. Deuteronomy chapter 2. But the point has hit home that you have to take some responsibility. Na sio ile unafikiria, ni ile iko kwa Bible. The Bible tells us what our responsibility is in order to actualize our liberty, our freedom. Ndio hata ukiona maandiko ya mitume wali encourage kanisa pray without ceasing. Kama Yesu amemaliza yote, kwa nini unaambiwa pray without ceasing? Na pray without ceasing ni labor. Kwa nini Paulo anasema wazee wa kanisa na ni wahubiri, elders, pastors wenye watapewa double respect ni they that labor in the word. Mtu ana labor in the word ni kusema ni mtu anaomba akitafuta neno alete ufunuo ambao utafungua watu. Na nilikuwa nawaambia mambo haya nawafundisha. Nilipoenda huko kwa kina huyu dada niliyafundisha mpaka leo. There are people tunakutana na wao, they are forever indebted to me, but I give the glory to God. Wananiambia Ngai, kama haungekuja utufundishe hizo vitu, sisi tungekufa, tungeisha. Usicheze na mama amefugwa, amezaa watoto, wameolewa. Unamfundisha kitu, unamuonyesha vile ataomba, maisha yake anatani, anaanza kuregret. Kama angejua hiyo truth, akilea hawa watoto hangewalea na hiyo shida. Maana sasa ameapply the truth of the New Testament practically. Ametake responsibility ya kuvuja what has to be broken na to enforce what has to be enforced, na maisha yake yanafunguka. I know practically people, very many people, countless lives zenye nilikwambia najua intensity ya vifungo zao ilikuwa kwanza inasema wakufe within the next few days. Praise the name of the Lord. Inasema hivi Deuteronomy chapter 2 verse 24. Rise, take your journey. Si unaona ni responsibility. And cross over the river Arnon. Look, hii ndio part ya Mungu.
I have given into your hand Sihon the Amorite, king of Heshbon, and his land. Hiyo hauwezi ukafanya wewe. Ni Mungu huachilia mapepo na nguvu za giza mikononi mwako. Na ni kusema Yesu amesha accomplish all the victory that we need. But usisahau hii sentence ya mwisho. Begin to possess it. Hiyo land yenye Mungu amekupa wewe, begin to possess it. Na huyo mfalme wa Sihon, engage him in battle. So lazima utafsiri Bible ya kwamba mfalme wa Sihoni ni mapepo, ni nguvu za giza, ni wale watu wameman. Kumani mnajua ni nini? Ni kama vile pale kwa gate there is someone manning the gate. Kuna mapepo huwa yana man vifugo za generations. Amen. Na nilikwambia hayo mapepo nimeyafuata. They are very active. Yaani mpaka unauliza hii familia yote maguka matata maka, hakuna hata mtu mmoja angenunua gari. Ni kurangirwo. Ni ma G4S. Yaani wasichana wote hawakuolewa mpaka unaweza, kwani hii mapepo haingelala tu huyu tu aolewe tu. Kusemekane mmoja aliolewa. Ni kwa sababu they are hizi unasikia King of Heshbon ni mapepo yenye yanamani vifugo za watu. Until you take responsibility, we effect the covenant. Hayo mapepo yako job kitu kama kitu kingine. Na hayagojei Yesu, hata yanajua Yesu alipeana nguvu na mamlaka. Lakini hayo mamlaka Yesu aliyaachia nani? Kanisa. Ndio Yesu alisema all authority is given unto me in heaven and on earth. The next verse says, go ye therefore, therefore. Enda utafsiri hiyo maneno. Nguvu zote nimepewa, enendeni basi. Kwa sababu ya hiyo nguvu nimepewa, nimewadelegate na nyinyi muende under that authority muka execute kile nimeshamaliza. Na huwa na hizi ndizo vitu Mungu alinipa example nikapata ziko kwa vitabu za wahubiri wengine. Ni kama vile ukienda kotini uwin case ambapo ulikuwa unanyang'anywa plot, jaji atoe court order aseme mwenye yako kwa plot yako hafai kukaa hapo. Ujue hiyo ni court order. Huyo mtu anaweza endelea kukaa hapo kama wewe hautafuatilia kufanywe kitu kinaitwa enforcing the court order ikuwe effected practically. Huyo mtu kama hatatoka kwa hiari yake atolewe. Sasa the new covenant is legally established. Mungu akusaidie. Agano jipya limesha kuwa legally established in the realm of the spirit. Actually in the realm of the spirit Mungu hajui kama wewe ni mgonjwa juu alisema ulipona. Lakini hapa duniani Kenya, Nairobi, ugonjwa uko huku duniani. Ukitaka ugonjwa ushindwe, lazima uchukue ule ukweli. Namba 1 nimesema upate ufunuo wa hiyo kweli. Huo ufunuo utapata ndio utakupa faith for healing. Ukipata faith for healing, uongee sasa, useme kwa kupigwa kwake nimepona. Na unaambia nani? Hauambii Mungu, unaambia hiyo pepo ya ugonjwa ya kwamba iko hapo illegally, maana sadaka upone. Na nimekwambia kung'uta sometimes sio rahisi. Wakati niliona I'm not the Reuben I should be, and even the church I'm pastoring does not look the way I would like it to be, niliomba na fujo. Nilianza maombi sasa ya fujo. Nilikataa. Yaani nilikataa. Hata ningeenda huko usiku naambia Mungu sitaki hii matangari. Tulikuwa tumepigilia vitu vingine huko. Naambia Mungu, I don't want this glory, I don't want it here. Na ili ni make sure ni Mungu ataiondoa, nikasema hatufanyi fundraising. I want God to come in his own way. Sitawahi tangaza fundraising. Every time tunakuja naambia watu shika, shika hiyo miti, sema ikue chuma. Shika. Kanyaga hii floor imepasuka pasuka, sema ni tiles. Sema hapa ni tiles. Mpaka huko. Wanaona kama ni wazimu. Hata sasa tunaangalia tunasema hizi ploti zote ni zetu, mulika huko.
Sema hii ploti zote ni zetu. Inakaa uwazimu, lakini wewe utajua vile zitakuwa zetu. Kama iliwaki hivyo, itawaki hivyo. Tunasema simama. Hata wewe anza kusema.